Assalamu alaikum. Naam, tunaendelea na somo letu la nahau. Tuliishia nasbul fi'l al-mudhari, kuinasibisha fi'l mudhari. Hili ndio somo letu lililopita. Tulisoma tukasoma tukaja kwenye kanuni hapa, tukasema hivi: yunsabul fi'l al-mudhari, inanasibishwa fi'l mudhari au itanasibishwa fi'l mudhari mata sabakahu, pindi itapotanguliwa, yani fi'l mudhari pindi itakapotanguliwa ahadul nawasibil arbaa, pindi itakapotanguliwa na moja kati ya herufi nne zenye kunasibisha. Sawa, herufi nne zenye kunasibisha. Wahia, nazo ni hizo herufi nne ni an, lan, idhan na kai. Fi'l mudhari ikitanguliwa, nyuma ya fi'l mudhari kukiwa na moja kati ya herufi hizi nne, herufi hizi zinaitwa annawasibu, yani herufi zenye kunasibisha, zenye kutia fatha herufi ya mwisho ya fi'l mudhari. Ndio maana kunasibisha maanake kutia fatha. Kwa hiyo fi'l mudhari ikitanguliwa na moja kati ya hizi herufi nne, fi'l mudhari hiyo herufi ya mwisho weka fatha, usiweke dhamma. Usiweke dhamma kama ilivyo kawaida. Kwa mfano yadhhabu, herufi ya mwisho baun ina dhamma, yajlisu ina dhamma. Sasa ikitanguliwa na moja kati ya herufi hizi usiseme yajlisu, ndio useme yajlisa, uitie fatha herufi ya mwisho, yani ndio unainasibisha hapo. Mfano Muhammadun lan yajlisa, Muhammadi hatokaa. Unaona, lan yajlisa. Ukisema lan yajlisu unakuwa umekosea, umeenda kinyume na kanuni. Kwa nini? Kwa sababu fi'il mudhari umesoma hapa kwamba inanasibishwa, itatiwa fatha herufi ya mwisho ya fi'il mudhari endapo fi'il mudhari hiyo ikitanguliwa na moja kati ya hizi herufi nne zenye kunasibisha. Kwa hiyo unatakiwa useme lan yajelisa, Muhammadun lan yajelisa. Kwa hiyo hii ndio faida ya kusoma nahau. Nahau inakusaidia, inakulinda kutokana na makosa pindi unapoongea au pindi unaposoma kwenye kitabu. Ukiona tu lan au ukiona tu an, ukiona tu idhan au kai, afu mbele kuna fi'il mudhari, unajua hapa lazima hii herufi ya mwisho ya fi'il mudhari niitie fatha. Na nahau huwa inaangalia sana mwisho. Je, mwisho kama unatakiwa utie fatha, wewe umeweka fatha kweli au umeweka kinyume chake? Kwa hiyo ndio hivyo, nilikuwa nakumbushia.